Ya, kwa jina naitwa Abdul Zugo almaarufu kama kwenye Boxing Record, lakini jina kamili naitwa Abdul Kesabedi. Mimi ni bondia wa mkoa wa Tabora ambaye kwenye boxing record ya dunia nina mechi 10 za kushinda na KO 8, sijai kupigwa na draw 2. Yes. Ndio.
Mkanda unao huu hapa. Ni mchezo wako wa mwisho lini na ulipata ushindi upi?
Mchezo huu nimecheza tarehe 4 mwezi wa 6, tarehe mwezi wa 6 mwaka 2023, ambao tumechezea Dar es Salaam kule nini Makumbusho Hall. Ambao pia mechi hii kwangu imekuwa ni mechi ya 11 kwenye boxing record mpaka hivi sasa.
Na unasema katika 11 umeshinda mechi 8 zote kwa KO.
Zote nimeshinda 8 kwa KO, ina maana sasa KO zimeongezeka zimekuwa 9 baada ya mechi hii.
Zimekuwa 9 sasa. Okay.
Ndio.
Na ume draw 2 tu.
Nimedraw 2.
Na vipi wapinzani wako walio draw nao?
Wapinzani wangu ndio draw nao ni mapinzani wazuri kwa sababu mmoja ambaye nimedraw naye anaitwa Hussein Gabosi ambaye ni bondia mzuri sana wa Manzese, lakini pia mwingine anaitwa Hassan Mandula ambaye huyu acheza mpaka Jumuiya ya Madola Olympic, ambaye pia Olympic hao washamchukua, washaingizwa mpaka jeshini aliajiriwa, yani yote tu mradi asitoke katika mchezo wa ngumi kwa sababu ya ubora wa uchezaji wake. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kuja kukutana naye, na mimi nimekutana naye nikiwa na mechi 3, yani ndo kwanza bado naanza ngumi na tuka draw. Kwa hiyo maana kwa sasa hivi bondia yote ambaye atakayekaa mbele yetu kwa mkoa wa Tabora, maana kazi anayo. Ya, kwenye mechi hii kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa tucheze tarehe 28 kwenye pambano la Ibrahim Class. Lakini siku hiyo sisi tulichelewa. Kwa ina maana tukupata fursa tukapata mechi tarehe 4 ya mwezi wa 6. Lakini pia vile vile wapinzani pia ilisumbua. Maana tuliandaliwa mechi na bondia moja Tuambukile Chusa wa Gongo la Mboto, lakini yule bondia naye akaja, imefika wakati wa kupenda kupima uzito naye hakuonekana. Nikapewa bondia mwingine anaitwa Ngolo, pia naye wa Gongo la Mboto, naye pia hakuonekana. Nikapewa bondia mwingine anaitwa Omari Mdebwedo. Huyo ndo alikuja siku ya kupima uzito tukapima naye, mwana naye pia ndo tukacheza naye mechi. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu hakumaliza mechi, ilikuwa ni ya raundi nyingi, lakini mtu hakufika hata raundi ya kwanza haijaisha. Mwana bondia akadondoka chini na kuacha mchezo. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa kwenye mchezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu tukachukua ubingwa ndo tukarudi zetu Tabora.
Ya, ni pambano lako la ngapi na katika uzito gani?
Super lightweight ni pambano langu la 11 mpaka kufikia hivi sasa. Pambano langu la 11 ambayo mapambano yote hayo ndo kama nilivyokuambia kwamba yote nimeshinda, yani isipokuwa draw 2 katika pambano, lakini sijawahi kupoteza mpaka hivi sasa hivi.
Una mikanda mingapi kwa?
Huu ndio mara ya kwanza. Huu ndio mara ya kwanza.
Kwa nini mtu mwingine atauliza umeshinda michezo mingine haikuwa mashindano ya kuwania mkanda au mkanda unatolewa kwa mfumo gani?
Mkanda unatolewa kutokana na rekodi yako, ina maana boxing rekodi yako inavyokaa vizuri na ndivyo unavyopewa fursa. Kwa mfano kama kiongozi wetu anaitwa Emmanuel Mlundwa, yeye ametoa mechi mpaka ya kwenda Urusi huko. Umeona kwamba lau tutafanya vizuri kwenye mechi zingine zijazo.
Hii ushindi wako umekuwa na chachu kiasi gani kwenye tasnia ya ndondi kwako?
Kwenye tasnia ya ndondi namshukuru Mwenyezi Mungu imezidi kunipa motisha mimi kuzidi kufanya juhudi, lakini kwa upande mwingine hii pia imeifanya vijana wenzangu tuseme hasa wa mkoa wa Tabora kuona kwamba kumbe ajira sio mpaka kwamba mtu kaajiriwa kwenye kampuni au kitu gani, kumbe mtu anaweza kujiajiri kupitia mikono yako. Na ukiangalia kama vijana wetu wa Tabora wengi sana kama mnavyoona, wengi sana wanakuwa sana wanakimbia sana kwenye maskani au kwenye kukimbilia kwenye mabaskeli au bodaboda. Umeona, ambao gharama ambazo wanakuja kupata kwenye kuendesha maisha yao haifanani na wakijiunga kwenye mchezo wa boxing. Mara ya mwisho tumeangalia hapa Floyd Mayweather amecheza na Pacquiao, gharama alizolipwa mpaka Marekani yenyewe chama cha ngumi cha Marekani imejaji ile pesa. Ni pesa nyingi sana. Au kina Hassan Mwakinyo, mabondia wengi mbalimbali ambao wamezidi kupata utajiri kupitia mchezo wa ngumi. Kwenye mechi moja mtu analipwa hela nzuri sana. Kwa pia na nimeona kwamba vijana wenzangu nao kama wameshawishika kwa sababu ya kuona yale mazingira ambayo mimi nakuwa nayo kupitia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo nafikiri pia itaushawishi hata kupunguza baadhi ya mambo ya ajabu ajabu katika mkoa wetu.
Tukutarajie wapi baada ya ushindi huu?
Baada ya ushindi huu mimi natarajia hapa pa Tabora, Mungu akipenda. Hapo tukiwepo na viongozi wetu wa mkuu wa mkoa kama ulivyojionea kwamba anafanya utaratibu wa kuongea na watu wa Azam ili iandaliwe mechi ya Azam TV live kabisa hapa pa Tabora. Ina maana watu pia nao waje Tabora sasa, yani tuwapigie kwetu.
Kwa pambano lako linalofuata litakuwa hapa
Tabora. Itakuwa hapa pa Tabora.
Na ofisi ya mkuu wa mkoa na mkoa kwa ujumla umekuwa na support kiasi gani na kwenye mafanikio yako?
Kusema ukweli kwanza, yani kama kuna kipindi ambacho napitia nyakati za kuzidi kuipenda ngumi ni kipindi hichi kwa sababu ya serikali vile inavyonisupport. Yani mkuu wa mkoa, umeona uongozi wa manispaa pale kwa mkurugenzi, yani support ambazo nazozipata zinanifanya mimi nizidi kucheza ngumi na nizidi kuwashawishi vijana wenzangu, na vijana wenzangu pia wanashawishika kuona kwamba kijana mwenzao unaweza kuja kama hapa kwa mkuu wa mkoa tukakaa naye kupiga kuzungumza naye mambo mbalimbali, au viongozi wakubwa kama RPC, mtu unakaa naye unazungumza naye kwa sababu ya mchezo wa ngumi. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri hii imezidi kunipa nguvu sana serikali jinsi inavyonisupport, hasa kwa uongozi wa mkoa. Na leo wenyewe mkuu wa mkoa kuna maneno kayazungumza, yani ndio amezidi kunifanya kwamba nione ngumi itanifikisha mbali zaidi kwa ahadi ambazo nimezipata kwake.
Ukiachilia mbali mkuu wa mkoa, wengine walio nyuma yako ni kina nani?
Na kusema kweli mimi mpaka sasa hivi kwa hapa mkoani sina support nyingine zaidi ya mkuu wa mkoa na manispaa, yani ofisi ya mkurugenzi. Yani hao ndio pekee ndio ambao wananipa mimi support na RPC. Na kuna diwani mmoja anaitwa Kasongo. Yani hao pekee ndio ambao huwa wanajitolea sana. Hata napokwama, kwa mfano kama juzi hapa nilikwama masuala ya gharama za nauli. Diwani Kasongo ametutumia gharama za nauli sisi tukiwa tuko njiani. Yani nauli imetokea tupo njiani, katutumia nauli huko huko. Sasa yote inaonyesha ni kiasi gani ambavyo anathamini na kutujali katika mchezo hii. Umeona?
Chama cha ngumi Tabora kina mchango gani?
Kwa sababu chama cha ngumi ambacho kiko Tabora hapa ni amateur boxing, au hawaingii kwenye professional. Japokuwa tumejaribu kwenda Dar es Salaam, tumeongea na viongozi wa ngumi TPBRC wajaribu kutusaidia kutufanyia uchaguzi hapa wa viongozi wa nini wa professional. Mwana na sisi pia tuna uongozi wetu, lakini mpaka sasa hivi uongozi wa professional hatuna. Matokeo wamefanya uchaguzi.
Neno moja kwa kocha, tangu umeanza uko naye ama yeye amekuwa kwako mpya na amekupa skills gani mpya?
Kocha hapa tumekutana hapa nini Tabora, na nikaanza kuanza mazoezi katika sehemu tu tofauti tofauti, kwa nafanyia Citizen Hall pale, lakini baadaye pale kwa sababu ni sehemu ya amateur na sisi ni professional kidogo, ikawa kama inaita kama ukakasi hivi katika kuingiliana, umeona. Kwa hiyo ikabidi sisi tufungue wenyewe kama wenyewe, kwa sababu mamangu mzazi naye pia ni mtu ambaye anasupport sana katika hii michezo. Kwa hiyo ikabidi tutumie nembo yake ile ya Zugo Boxing Club ile Tabora, umeona, ili kuweza kuendeleza mchezo. Kwa hiyo ina maana mimi nikawa tayari mchezaji wa Zugo Boxing ndio mchezaji namba 1 kwa Tabora, lakini pia kocha akawa ni kocha namba 1 pia kwa Zugo Boxing mkoani Tabora. Kwa hiyo support yake pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba yani hatujaachana mbali sana katika maelewano yale ya wanafunzi na mwalimu. Kwa ndio maana pia nazidi kufanya vizuri.
Coach, majina yako?
Kwa majina naitwa Mgao Juma Hilala, na kama alivyozungumza mwenyewe, mimi sasa hivi ndio mwalimu wake, ndio coaching professional Tabora. Na kijana kwa kweli ana skills, kijana ana kipaji. Mimi siko naye muda mrefu sana, lakini kwa kipindi nilichokuwa nacho kwa kweli natumaini kijana atafika mbali sana na ataupa umaarufu mkoa wetu wa Tabora na ataupa heshima kubwa mkoa huu, kwa sababu anaonekana ni kijana ambaye kwa kweli ana kipaji kabisa. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru Mungu kwanza kupata kijana kama huyu, na vile vile nashukuru Mungu kijana ambaye anakuja kuamsha Tabora, anakuja kufungua macho Tabora, atatuletea Azam Tabora na ngumi ya professional inasimama Tabora kwa sababu yake. Kwa kweli hicho nimefurahi sana, sababu Tabora professional ilikuwa hamna, watu wanacheza amateur tu, lakini sasa hivi ngumi zimerudi upya. Tuseme Tabora kama imezaliwa upya kupitia kijana huyu, nashukuru sana. Sina naye muda mrefu, lakini kwa kipindi nilichokuwa naye kwa kweli hata mimi najisikia moyo wa kufundisha. Niliacha, lakini kwa kupitia yeye nimeshakuwa na wanafunzi wengi sana kupitia yeye. Nashukuru Mungu sana.
Unaiona ndoto yenu ikifunguka siku moja, badala ya kubaki ndani mkacheza michezo nje ya nchi?
Kweli hiyo ndoto ipo, hiyo ndoto ipo na kwa uwezo wa Mungu iko siku tutapanda ndege tutakwenda nje. Kwa sababu kijana kwanza hata rekodi yake iko nzuri, na mpaka sasa hivi tunazidi kutengeneza rekodi, ina maana itafikia hatua tutakuwa tutapata mechi za nje.
Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sam Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua.
Kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.